Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba amewataka viongozi nchini kuhakikisha wanatilia maanani umuhimu wa takwimu zinazotokana na sensa ya watu na makazi katika kupanga na kutekeleza miradi ya maendeleo inayolingana na idadi ya watu waliopo kwenye eneo husika. Dr. Nchemba amesema hayo kwenye mafunzo kuhusu matokeo ya sensa ya watu na makazi kutoka kwa wataalamu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu ambayo yamefanyika katika wilaya ya Iramba mkoani Singida. Amesema ili huduma za kijamii ziweze kutosheleza ni muhimu viongozi kutilia maanani umuhimu wa matokeo na maoteo ya sensa ili miradi inayotekelezwa na serikali iendane na mahitaji ya watu waliopo kwenye maeneo yao, ikiwemo kukabiliana na upungufu wa huduma za kijamii.
Kama Watanzania hatutiliagi sana maanani masuala ya takwimu, na kwa sababu hatutilii sana maanani masuala ya takwimu, ndiyo maana tunakuwa na mambo mengi sana tunayafanya kwa dharura. Tunakuwa na masuala mengi tunayafanya kwa dharura. Unaenda mwaka tu hivi, unaenda tena watoto wameshafanya na mtihani, matokeo yanakaribia kutoka, wakati mwingine na matokeo yameshatoka, ndio tunatambua kwamba tuna upungufu wa madarasa. Haya ni matokeo ya kutokuwa na umakini na masuala ya takwimu. Takwimu zilizopo, lakini pia na maoteo ya takwimu tunakokwenda. Inatokea hivyo. Inatokea huduma inapelekwa kwenye eneo, taratibu zote zimefuatwa za wataalamu kuanzia wa eneo husika mpaka wa makao makuu, lakini ujenzi unapokamilika ndio hapo mnagundua kwamba pale mlipopeleka mmepeleka palipo na watu wachache, na kule mlikoacha kuna eneo la watu wengi mmeacha. Inakuwaje? Inatokea tuna walimu wengi kabisa kabisa wa baadhi ya masomo hawana hata nafasi, halafu kuna masomo kwenye nchi hiyo hiyo, na akili watu zinalingana tu, ni masomo tu hawajasomea yale. Kwenye nchi hiyo hiyo kuna masomo hayana walimu kabisa, kuna wengine hawana nafasi, wamerundikana hawana nafasi, halafu kuna masomo mengine hayana walimu. Matumizi ya takwimu na maoteo. Tunafanya sensa kila baada ya miaka 10, lakini ambacho wanakiona ni ile kuhesabiwa. Yaani tunasema tumehesabiwa, tuko wangapi? Lakini zoezi la sensa kweli faida yake haishii tu kujua peke yake tuko wangapi. Natakiwa litusaidie tunakokwenda, tunajipanga vipi na maoteo yale tunayokwenda nayo. Mheshimiwa Rais anapata shida sana kila wakati. Siku zingine anaambiwa tunahitaji madarasa 8,000. Baada ya wiki mbili anaambiwa unajua 8,000 ile tuliangalia tofauti, ni 17.
Mkuu wa mkoa wa Singida Peter Serukamba ameishukuru Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa kujali na kuona umuhimu wa mafunzo hayo hadi ngazi ya chini ili jamii iweze kuelewa na kuona umuhimu wa takwimu kwa ajili ya maendeleo ya taifa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kuhusu maelekezo ya serikali juu ya matumizi ya matokeo ya sensa, mkoa wetu umejipanga kuhakikisha mipango yetu na programu zote za maendeleo zinapangwa kwa kuzingatia matokeo ya sensa ya watu na makazi, sensa ya majengo, sensa ya anwani ya makazi ya mwaka 2022. Nieleze kuwa katika mipango ya programu zetu za mwaka 2023/24 zimezingatia matokeo ya sensa na takwimu nyingine zinazozalishwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Mbali ya kutekeleza maelekezo ya serikali, mkoa umeweka msisitizo wa matumizi ya matokeo ya sensa kwa lengo kuhakikisha kuwa mipango na programu hizo zinajibu changamoto mbalimbali ambazo wananchi wetu wanapambana nazo katika maisha yao ya kila siku. Aidha, ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma stahiki kwa wakati na zenye ubora unaozingatia mahitaji halisi ya wananchi kulingana na idadi yao, jinsia zao, kuzingatia mahitaji maalum ya makundi mbalimbali katika jamii na hali ya mazingira wanaoishi.
Mtakwimu mwandamizi kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu Mdoka Omari amesema madhumuni ya mafunzo hayo ni kusambaza matokeo ya sensa ya watu na makazi na kuwajengea uwezo wadau namna ya kutumia matokeo hayo katika maendeleo ya taifa.
Madhumuni ya mafunzo haya ni kusambaza matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 na kuwajengea uwezo wadau wote namna ya kutumia matokeo haya katika kutekeleza majukumu yao ya uongozi na utendaji katika serikali kuu na mamlaka za serikali za mitaa, sekta binafsi ikiwemo biashara na uwekezaji, tafiti, utoaji huduma mbalimbali zikiwemo za kijamii na uchumi.
Kufanya hivyo kutasaidia kuongeza uwezo na kupanua wigo wa matumizi ya matokeo ya sensa kwa serikali.
Mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi News.